Jana tulishuhudia mchezo wa shirikisho kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger, Yanga akikubali kichapo cha mabao 2-1. Kelele zilikuwa nyingi, mvua, wengine kila mmoja alizungumza lake, wengine lawama kwa wachezaji. Tuko na Saleh Ally Jembe, tutapiga naye story atueleze namna yeye jicho lake limeonaje fainali. Ni testa fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika ameiona. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Amani kabisa.
Uzalendo, ukiwa mzalendo tunaweza tukaza tupo kwenye majonzi yote.
Mimi sina majonzi yoyote. Majonzi ya nini?
Timu yetu ambayo inawakilisha taifa imepoteza kwenye uwanja wa nyumbani fainali yake ya kwanza, kitu ambacho watu wengi waliamini kwa performance Young Africans angeweza kushinda mchezo wa jana.
Unajua ukianza kutanguliza majonzi kwenye football utafeli vitu vingi sana. Mpira ni mchezo ambao una matokeo yana mgawanyiko. Leo utashinda wewe, kesho atashinda mwingine. Na umeangalia hata moja ya timu bora duniani kama Real Madrid, si ndio? Inaweza kupoteza na yenyewe. Sasa ukishakuwa na timu kama Yanga au nyingine yoyote, kuna siku inaweza ikatokea. Wakati mwingine unasema mpira una matokeo katili. Hii inategemea mwenyewe umejipangaje, inategemea mwenyewe umechezaje karata. Wale wamekuja tofauti na walivyotarajiwa, wameweza kuondoka na ushindi. Sasa hapo tunachofanya badala ya majonzi, mimi nilikuwa nafikiri ni kuangalia Yanga watafanya nini katika mechi inayofuatia.
Mvua imekuwa ni sababu ya Yanga kupoteza mchezo kama ambavyo watu wanapolalamika.
Kwani kwenye hiyo mvua Yanga walicheza peke yao? So wamecheza uwanja mmoja na USM Alger, si ndio? Yanga ni timu ambayo inapaswa kujiandaa kwenye mvua, kwenye jua na kadhalika. Yanga kwani hawajui kama kuna mvua? Mvua haikushtukiza ile. Si ilianza siku kuanzia asubuhi, si ndio? Kwa Yanga walikuwa wanajua. Lakini wanaosema Yanga ni kwa sababu ya mvua ndio maana imepoteza. Kwa nini pia wasiseme labda kwa sababu ya mvua huenda Yanga imeokoka isifungwe mabao mengi zaidi? Kwa sababu kwa level waliocheza wale USM Alger wamewa surprise Yanga. Kwenye timu yoyote na mifumo yote ya timu za Kiarabu, uchezaji wao huwa ni kujilinda na kufanya counter attacks chache, kwa sababu wanapokuwa ugenini zaidi wanategemea matokeo kwao. Lakini ukiangalia USM Alger alivyocheza, pamoja na kwamba ilikuwa ni total football, kwamba watakaba wote watakwenda wote, lakini kwanza back three yao haikutoka kwa dakika 90 zote. Yaani wale watu watatu wa nyuma hawakutoka na hawakuvuka mstari wa katikati, walikuwa wakiwasubiri Yanga waje. Lakini ukiachana na hivyo, kuanzia mstari wa katikati, kwa maana ya inakuja kwenye second third yao, watu walikuwa wanahakikisha kurudi kwa wakati. Wameshambulia pamoja, wamerudi pamoja, lakini wameshambulia sana tofauti na timu zilizozoeleka, timu za Kiarabu kwamba zinapokuja Tanzania zitalinda. Timu hii hawakulinda sana kama ambavyo ilivyokuwa, kwa maana ya kwamba wamekaa wanasubiri Yanga aje wawashambulie. Ikiwezekana walishambulia zaidi. Hata nimeangalia kwenye shots off target wale wamekuwa, Yanga wamekuwa na shot nyingi zaidi, lakini wale wamekuwa na shot chache. Lakini shots on target USM Alger wamekuwa na nyingi kuliko Yanga. Kwa maana yake accuracy yao walikuwa wameitengeneza ni kubwa. Hapa story moja hivi, kuna kocha mmoja, ni mmoja wa makocha wakubwa wa Algeria, ni rafiki yangu. Nilimpigia jana mida ya saa 5 mchana nikamwambia, kocha, vipi USM Alger unaona wana nafasi kwa Yanga? Kwa sababu nimeiona Yanga inacheza mechi nyingi, ni timu nzuri, lakini na makosa mengi ambayo mimi labda kwa level yangu naweza nikayaona, lakini bado kuna vitu viwili tu mimi naweza nikakwambia kama wataviweza kuvidhibiti basi wanaweza wakaizuia USM Alger Dar es Salaam, lakini wakivishindwa watakuwa. Akasema hawana wachezaji wa kutisha sana. Mfano kwa sisi hapa Algeria hauwezi ukaniambia kwamba USM Alger nafasi ya kwanza, ya pili, saa zingine hata ya tatu kwa ubora wa wachezaji. Lakini wale wana vitu viwili. Cha kwanza, mentality yao kimawazo. Wamefanikiwa sana kuwa na lile wazo la kufungwa hapana na kushinda lazima. Kwa maana ya mentality hawa wako vizuri sana. Hii inaweza ikawasumbua Yanga. Cha pili, kocha. Yeye amesema Benchika. Anasema huyu kocha ni mkubwa kuliko hiyo klabu na mmoja wa makocha bora sana, kwa sababu wasema wanamuona kama kocha fulani hivyo, wanamuita a crazy coach. Kocha ambaye amenipa story kwamba alikuwa anafikia afundisha Qatar, wakamuuzi kwamba wakamng'ang'aniza acheze, sijui mtoto wa mmiliki, sio yani mmiliki mjomba wake lazima acheze, akawacha wanaenda uwanjani, akapanda ndege akaondoka, akarudi Algeria. Kwa ni mtu ambaye ana confidence zake, lakini akasema anaujua sana mpira. Na unapokuwa na timu ina kocha ambaye ana level, amesha kufundisha timu ya taifa ya Algeria, sio kocha mdogo. Kwa akasema kwa Benchika anavyomjua atawasumbua sana Yanga, kwa sababu yeye anajua ana uwezo mkubwa sana wa kusoma mchezo na kubadilisha mambo. Na ukikiona kile kitu kwamba sisi wote tulijua kwa sababu ni Waarabu watalinda, lakini tulijua kwa sababu ni Waarabu watajiangusha muda mrefu sana, lakini haikuwa hivyo, imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo vitu alivyosema yeye jana kweli nimeviona, na naweza nikasema kweli kwa timu hii kuwa na mtu kama Benchika imekuwa ni bora zaidi, kwa maana ya kuifanya yenyewe kuwa tayari kwa kile alichojiandaa Yanga.
Mimi niliona jana kwamba wale walikuwa na nafasi ya kufunga mabao mengi zaidi, lakini kwa ubora wa Yanga, unajua Yanga pia lazima tukubali ni bora, kwa sababu kama Yanga jana wasingekuwa bora, basi wangeweza kupoteza kwa idadi kubwa zaidi. Kwa sasa ni nafasi nzuri kwa Yanga, wameishaijua ile ladha ya USM Alger, sasa wajipange waende wakacheze. Mpira ulivyo hauhitaji uoga. Mpira ulivyo, kwa sababu mfano sasa Yanga wameshaonekana wamepoteza, ikiwezekana hata wakipoteza kule hakutakuwa kuna jipya. Kwa sababu wanakwenda kule wakiwa there is nothing to lose, wanachotakiwa kwenda kupambana kulipiza hili. Inawezekana Yanga walishashinda ugenini kaskazini, wakiishinda Club Africain. Lakini pia hapa hapa ndio niwakumbushe na watu kwamba walikuwa wasema Waarabu tunawaweza, Waarabu wale. Mimi nikasema kitu kimoja kwa wale watu ambao wakiwa hawana hoja, kazi yao ni kuleta tu maneno, si ndio? Siku hizi mnaita nini? Ndio ile pu, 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 si ndio? Ehe. Mpira uko hivi, Waarabu wa Algeria sio Waarabu wa Tunisia, Waarabu wa Tunisia sio Waarabu wa Morocco, na Waarabu wa Morocco sio Waarabu wa Egypt. Hawa Waarabu ni Waarabu wote, lakini wanatofautiana mentality, type ya watu wanavyofikiri na mambo yao wanavyoyafanya. Wa Algeria kidogo ni watu ambao ni aggressive by nature. Hata ukiwauliza watu wa kaskazini watakwambia sio wale Waarabu kidogo wamelalalala au. Na ukiangalia kwenye kikosi chao ni mchezaji mmoja tu wa kigeni ambaye anapata nafasi ya kucheza, huyu anayetoka Botswana. Ehe, lakini the rest ni wa Algeria na maana yake wanaelewana na ni watu wa mapambano. Kwa hiyo mimi bado ninaamini mpira utaenda kuchezeka, lakini Yanga wajipange zaidi, kwa sababu kama hawatajipanga vizuri, maana yake huenda waweza kupoteza zaidi na wakatoka wakiwa wameumia zaidi.
Kocha Nabi amelalamika kusema kwamba ratiba imekuwa ni kikwazo kwake, hawajapata muda wa kujiandaa zaidi, walikuwa wanapata muda wa kurecover kuelekea katika huu mchezo. Una lolote la kumwambia profesa?
Mechi kabla ya Singida na hii Yanga Singida na Yanga na hii tofauti ilikuwa ni siku ngapi? Sasa unawezaje ukarecover kwa siku 5? Na Singida na Dar es Salaam, baada ya mechi unasafiri same day na same day unaweza kwa huko tayari Dar es Salaam, kwa sababu wanasafiri kwa gari hadi Dodoma. Dodoma pale wanapanda ndege ni saa moja tu tayari unakuwa uko Dar es Salaam. Inawezekana kama recovery ukaifanya siku moja baada ya kufika Dar es Salaam, ukafanya recovery siku hiyo hiyo, baada ya pale mkaanza, kwa sababu kwani Yanga sasa hivi inahitaji kufanya intensive training kwa maana ya mazoezi ya nguvu sana? Hapana, ni kurecover hivyo hivyo tu, kwa sababu nature ndio ilivyo. Hata wao USM Alger ukiangalia wamecheza mechi sama nafikiri sawa na Yanga na wakapoteza hiyo mechi kabla ya kuja hapa, walifunga bao 2-1. Kwa hiyo maana yake muda ulikuwa unatosha, na kwa kocha kama Nabi nafikiri hapaswi kuzungumza hivyo. Nafikiri akubali imetokea, wamekosea, wamepoteza, na sasa hivi wajipange kwa ajili ya mechi zinazokuja. Labda naogopa lawama kwa sababu unajua mashabiki bana, mmeshaanza lawama, mara alimtoa Aziz Ki, alifanyaje? Yanga kwa level waliofikia, kwa mimi maoni yangu, huenda natofautiana na watu wengine, hawapaswi kulaumiwa hivyo. Fainali wameiona, wamewawezesha wewe, kina Mzuri, kina Mbuzi, kina Sistinho kuiona fainali iliyo chini ya michuano ya CAF. Hiki si kitu kidogo. Mwaka 93 mimi mwenyewe hata akili nilikuwa sina vizuri. Maana yake tumeanza kupata rekodi kwamba mpira tulipata nafasi ya kuingia fainali mwaka 93, si ndio? Toka kipindi kile mpaka leo. Sasa tuwashukuru Yanga kwa hilo. Labda kama inawezekana mnataka tuwaombee waende wakafanye vizuri, lakini pia kocha mumpe maua yake. Hata Yanga mpaka wanafika fainali, mwanzo mimi sikuwahi kumsikia kiongozi hata mmoja wa Yanga anasema tunakwenda kucheza fainali, mpaka timu ilipovuka makundi, ilivyoonekana imevuka robo fainali, wakasema tutaenda nusu fainali, walikuwa wanasema kwa vipande vipande, si ndio? Kwa sababu wako fainali sasa hivi, mechi bado hazijaisha, kwa maana kwamba haujamaliza. Kama umemaliza ni umemaliza half time ambayo ni dakika 90, wanataka kwenda kuzimaliza zile dakika 45, then wajipange kama timu bora waende wakafanye. Kama mnakumbuka Simba waliwahi kuwafunga Mufulira Wanderers, si ndio? Walifungwa 4 hapa, wakaenda Zambia mbele ya RS Kaunda pale wakampiga mtu 5. Ni haya mambo yanaweza akawa yanawezekana. Kwa hiyo Yanga wajipange, waende wakatuonyeshe kwamba kweli wao ni mabingwa wa Tanzania, wana uwezo wa kupambana na wako tayari kwa wanapokuwa wameteleza wanaweza kaamka wakafanya jambo tena.
Umesema ulipata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa makocha pale nchi ya Algeria na ukasema maeneo mawili ambayo Yanga kama wasingekuwa smart wangepata madhara, na tumeona madhara yametokea goli 2-0. Tunakwenda ugenini kipindi cha pili, ni maeneo gani unafikiri Yanga kuanzia kwa Nabi hadi wachezaji waende kule wakiwa wamefanyia mkazo kidogo?
Ukisoma peji yangu mimi ya Instagram ya Saleh Jembe Facts, wakati wa half time niliyasema haya mambo haraka tu. Kwanza nilisema Yanga ilikosa ubunifu, especially kwenye last third. Walikuwa Yanga wakienda wakifika pale mwisho wanaonekana kabisa, yani kwa sababu Usma wamefinya ule uwanja, ilikuwa kabisa unaona wamewafanya Yanga hawana cha kufanya kitu kingine zaidi ni kusubiri na kuokoa. Lakini pili, kubanwa kwa Mayele. Unajua walichokifanya Usma, kwanza ukimsikia Benchika anasema sisi hatutacheza na Mayele, tutacheza na Yanga. Lakini mule wao walicheza na Yanga na walicheza na Mayele. Walimwekea watu wawili, akianza kuondoka mmoja na anamzuia au anamtikisa, mwingine anachukua mpira anageuka, wanapasiana wale wanaondoka. Kwa hiyo walishajua sehemu ambayo ni hatari kwao na walidhibiti vipi. Maana yake nini? Yanga lazima na wenyewe watengeneze njia tofauti ya kuwavuka wale. Timu yote inayocheza nyumbani kwao mara nyingi unajua inakuwa ina pressure zaidi kuliko kucheza ugenini. Kwa Yanga waenda wakawatengenezea pressure kwamba kama wao wamekuja hapa wakaweza kushambulia na kulinda, basi Yanga na wenyewe waende wakashambulia, lakini wakumbuke kulinda, kwa sababu kama watafungwa mapema kule mlima utakuwa ni mkubwa zaidi. Nikwambie kitu kimoja, Yanga tunaamini kabisa ina uwezo wa kufunga na imeprove. Kwa nini watashindwa kwenda kufunga kule? Yanga wana uwezo wa kulinda na wameprove katika michuano hii. Sasa wameteleza kwenye mechi. Sasa kuteleza kwao kusiwafanye ndio wakaonekana hawawezi kila kitu, au na wao wasiamini kwamba hawawezi tena. Waende wakapambane katika ile hali tunaona wamepambana. Kama watashindwa kwa bahati mbaya, tutasema fainali inatosha, lakini kwa sasa kwa sababu hawajacheza, mimi ninaamini bado nafasi wanayo.
Hivi wewe ni mkongwe kwenye masuala ya uandishi wa habari na uchambuzi. Kocha akisema kwamba sasa nitampanga nani? Namba 10 nile naye ndo huyo nilalicheza. Si ndio? Mchezo mkubwa wa daraja la fainali, nafasi ya Aziz Ki kama role number 10 imeonekana kuwa ni sehemu ya janga kwenye mchezo wa jana. Unafikiri Aziz Ki ni vitu gani anavikosa kuisaidia Yanga, ama ni nini ambacho afanye kwenda kuisaidia Yanga? Aziz Ki kwa jicho lako unavyomtazama.
Kwa haki mimi hili swali litakuwa lijibu Nabi. Kwa sababu kama angesema mimi angeniuliza mpange nani, kama mpange Faisal. Kwa sababu kama unasema ampange nani, yeye hajui kocha wa kumpanga, mimi nawezaje kujua wa kumpanga?
Faisal si hayupo?
Sasa kama anajua very good.
Messi hana rasilimali nyingine alionayo ndo huyo.
Kwa sasa mimi kwangu hiyo naiona kama kwamba angekuwepo Faisal labda ningemtumia yeye.
Unaambia kama Nabi anasema Faisal ndio arudi.
Maana yake ndio hivyo, kwa sababu unaposema unajua kuna maneno mengine unatengeneza maana nyingi. Mimi mapokeo yangu ni hayo. Inawezekana mapokeo ya wewe yakawa tofauti na ya huyu yakawa tofauti. Lakini unaposema unimpange nani, maana kama angekuwepo Faisal ndio angeanza au ningempanga, kwa sababu ukiangalia mchezaji mwingine wenye namba hiyo kwa Yanga alitakiwa kuwepo ni nani?
Nabi ana miss Faisal.
Ni Faisal, ambaye sasa hivi kwa sababu ana mgogoro na club na hachezi, haupaswi mambo ya kuzungumzia tena nimpange nani. Na unapokuwa kocha wewe unatakiwa kurekebisha vitu ili uzibe yote ambayo yanaonekana kama yatakuwa ni shida kwako, si ndio? Haiwezekani mechi zote umeshinda kule ukiona namba 10 hao hao, si ndio? Alafu ikifika kwenye fainali ukipoteza usema mimi ningempanga nani. Nafikiri sio neno zuri kwa kocha kulizungumza. Badala yake wewe unatakiwa utuonyeshe unatakiwa kufanya nini. Unajua ni sawa na mzee aseme watoto wako bana wanaonekana wanataka kufa njaa, aseme mimi nitapata wapi hela ya chakula? Wewe mzazi unatakiwa ujue ufanye nini ili uhakikishe watoto nyumbani wanakula. Kwa hiyo Nabi hili ni jukumu lake kwa idadi ya wachezaji alionao. Lakini Aziz Ki mimi naona anakosa kama aggressiveness. Ukisema he's a talented player. Anaweza, lakini simuoni kama yuko very committed, labda inawezekana tofauti na mimi ninavyomwangalia.
Mbona yuko muscles yuko fit, unamwona misuli imejaa vizuri, lakini agusana na watu.
Brother, unaweza kuwa una mwili kama wa mbuzi ukapigwa na sistinyo. Yote inawezekana kwamba mwili wako ni mkubwa afu akakupiga aliye mdogo. Wakati mwingine vitu vingine havihitaji kujaza sana. Ndio maana niliona siku moja watu wa mapaja yale wanasema msuli sijui na nini. Sasa kwani hivi umewahi kuona mguu wa Faisal?
Hapana, sija kuona karibu.
Umewahi kuangalia vizuri? Una muscles?
Hapana.
Hata hiki kiazi hiki sio hicho unachosema cha kujaza, hiki kigimbi.
Kigimbi.
Mbona ni za kawaida tu, lakini mashuti yana bunduki zinazotoka mule si unaziona? Kwa hiyo kaka, ukubwa wa mwili na wenyewe sio ndio maana kuna msemo mmoja sio wasema ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Lakini talent, he's a talent player, talented player. Na nimeshasema mara nyingi mimi huyu jamaa ni talented, lakini sioni kama yuko aggressive, anataka kufanya kitu fulani. Hata Mayele unamuona akiwa anakimbizana, tunafikiri unamuona ile juhudi yake. Unaona huyu mtu kaamua, yani anakimbia, unajua watu wanasukumana, lakini anakwenda. Lakini mwanangu Morrison pia Ni yule mchezaji ambaye kiukweli kama angekuwa aggressive kweli kweli, ukamtupia kwenye ile namba 10 pale, watu wangeomba poa rafiki yangu. Mimi nakwambia kabisa, hata jana umeona lile goli, yeye ndo kaja kulianzisha. Kwa sababu ndani ya Yanga kulikuwa kunakosekana ubunifu. Ule ubunifu umekwenda umesaidia pale, lakini ukiangalia tena bado kuna kitu alikifanya jana Nabi. Nafikiri alitaka baadaye arudishe zile cross. Kwa sababu ilionekana kwa Dickson na Kibwana kulikuwa hakuna cross za kutosha. Akaamua kurudisha watu wa kupiga cross, lakini amerudisha watu wa kupiga cross na wenyewe hawakuwa successful. Juma Shabani nafikiri ndo alipiga si cross mbili, lakini sikuona hata kama Romalisa alipiga hata cross moja. Na inaonekana ile speed ya wale mabwana, unajua wana watu wawili kule mbele wabaya kabisa, ambao wana spidi, wana nguvu, wana akili, ambao walikuwa wanafanya hata kama leo utawekea watu wa kupanda itakuwa ni vigumu zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, Nabi kwa timu alionayo, hauwezi kusema Yanga wana timu mbaya, hauwezi kusema Yanga hawana alternative ya mchezaji zaidi ya, na sisi sote tumekuwa tukisema Yanga akianza huyu akiingia huyu anafanya vizuri. Kwa hiyo imetokea wamepoteza Yanga. Nguvu nyingi sasa hivi waiwekeze kwenye mchezo unaofuatia. Wakiiwekeza kwenye kulaumiana, hata ule mchezo unaofuatia pia na wenyewe utakuwa ni mgumu sana.
Haya mambo Nabi na Messi Khalid Aucho sio muhimu sana.
Mimi si Unajua kwenye mpira kuna wakati fulani atakuwa hayupo, mtacheza bila yeye. Hebu angalia sasa hivi kama Khalid Aucho amekosekana, mnataka iwe kelele namna hiyo, wakati kuna mtu kama Bangala na tunamwamini ana uwezo. Siku akikosekana Mayele, watakata kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo kocha hatakiwi kuwa na vitu kama vya hivi. Kocha anatakiwa sasa hivi anyooke, wamekosea wapi? Tumekosea 1 2 3 4 au makosa tumeyaona tunayafanyia kazi, ili utengeneze morali. Ukishaanza kuwaambia wachezaji mfano kama namba 10 mimi nitampanga nani mwingine, hata yule mwingine utakayempanga sasa unajikuta umeshamvunja moyo. Anaona mimi kocha kaniweka huku akiwa haniamini. Wachezaji wanatakiwa kuaminiwa na kuambiwa. Hata wachezaji wa Yanga wamefungwa ile mechi jana, msitake kuonyesha kwamba hawana lolote. Wamefikaje fainali? Sasa kama mkianza kuwakatisha tamaa sasa hivi kwa kuonyesha hawakufanya lolote, maana yake hata kule watakwenda wakiwa wanaamini bana, sisi basi bana, hata tukifungwa tulishaonekana hatuwezi, shida ni nini? Kwa hiyo waambieni wamekosea, warekebishe. Mechi hii imechezwa dakika 45 kimsingi, kwa sababu ziko dakika 180, 90 zinawasubiri kule. Tuangalie Yanga 90 watasemaje. Na mimi nilikuwa nasema hivi, ni vizuri kuwapa moyo watu na kuwaeleza wanaweza, inaweza ikawasaidia kuliko kuamini kuambia maneno ya kuwakatisha tamaa. Lakini siku moja hapa pia watakwenda, afu wakirudi pia wamefanya vizuri.
Utakosa pa kuanzia.
Bosi, tumalize. Wakati Yanga wanaendelea na kampeni yao, afisa habari wao Ally Kamwe alisimama jukwani na kusema washauri wa Feisal na Andazi wao watachukua Andazi. Pia akaenda mbali zaidi akasema kati ya Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene na Andazi, yeye atachukua Andazi, atamwacha Pep Guardiola mnene. Watu wakaenda mbali zaidi wakamtaja Asmini Razaki ambaye ndiye anayemsimamia Feisal kwenye kesi yake, Fatuma Karume mama yake Feisal, na wengine wakaenda mbali pia kwa Juma Mgunda. Unadhani Ally Kamwe amekosea kusema kwamba washauri wa Feisal na Andazi, yeye atasimama kwenye upande wa Andazi?
Weza mimi nilijua mimi hili swali lazima nitaulizwa. Sasa unajua mwanzo mimi nilikuwa sijajua kwamba Ali ameongea. Sasa nikawa nasikia stori za watu ni aombe msamaha, baadaye nikasikia ameomba msamaha. Kwa hiyo nikaangalia ile alichoandika kile kwamba ameomba msamaha, alafu baadaye ikabidi sasa niangalie ile clip alichokisema. Kwanza nilipoangalia I was shocked. Kwa sababu kwa nini ilikuwa shocked? Mimi siamini Ali anaweza kaongea vile. Unasema hivyo kwa sababu gani? Mimi Ali hata kama itakuwa ni siku 10 au 5, naweza nikawa nahusika na malezi yake. Kwa maana ya kati ya watu ambaye nimewahi kufanya naye kazi, hata kama ni kwa muda mfupi sana, lakini kwa maana ya kama kijana ambaye tunazungumza na kumshauri na nini, na mimi ni kati ya watu tunaohusika. Kwa mimi wakati mwingine Ali akikosea na mimi napata hiyo feeling kwamba nahisi kama na mimi nimekosea. Lakini Ali ni kijana mwenye nidhamu sana. Sijui alipotoka vipi, lakini mimi niseme hivi, Ali amefanya kosa. Amemkosea Mgunda, amewakosea wasimamizi wa Feisal, sababu Feisal ni kijana ambaye anaipigania haki yake, hajaikosea Yanga. Kupigania haki yako si kuikosea. Kwa hiyo hajaikosea Yanga na hajafanya jambo baya sana, kwa sababu anapigania maslahi yake. Kwa hiyo ana hiyo haki. Lakini cha pili, amemkosea sana kocha Mgunda, kwa sababu hata mimi sikujua Mgunda ameingiaje pale, na inawezekana kwenye hii mihemko ikaja ikawa imetokea. Lakini tukubali kitu kimoja ambacho mimi kwa Watanzania sijui kwa nini watu hawataki kukikubali. Ali kafanya kosa.
Lakini haraka kaomba msamaha, na taarifa nilizonazo ameongea na kocha Mgunda. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kusema hivi, kama amekosea na akaliona kosa lake, hamuoni kama ni jambo zuri? Kwani mna watu wangapi ambao ni wasemaji, sijui wahamasishaji, wanasema, wanatukana watu na hawaombi radhi?
Na wamefungiwa wengine pia.
Ehe, hawa waliofungiwa wamekutana na mamlaka ikawafungia, si ndio? Lakini kuna mambo mengine sio ya kufungiwa. Wametukana watu wengi tu, wamedhalilisha watu wengi tu, lakini hawajawahi hata kusema samahani, si ndio? Sasa mimi nashangaa kama mtu imetokea amekosea, haraka akajua, akaomba radhi, kwa nini asamehe, msimsamehe? Au kwa nini tusimwachie wale waliowasema? Ingawa mimi ningemuongezea, ilikuwa inapendeza na kuwaomba washauri pia wa Feisal, kwa sababu nafikiri Ali, nyinyi hamtaki kukubali, ni kijana ambaye bado anakuwa. Kwa hiyo hata inawezekana vitu alivyovifanya hivi vinatokana na hapo alipofikia, kwa maana ya uzoefu wake kama msemaji. Saa zingine mihemko ilimchukua uvivu, kwa sababu ukiangalia Feisal pale haingii, ukiangalia pale Mgunda haingii, kwa unajiuliza ameingiaje, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri tujifunze kwanza kwa Ali mwenyewe, itakuwa funzo. Amemwomba msamaha Mgunda, aombe msamaha pia wasimamizi wale wa Feisal. Lakini baada ya hapo pia, kwa sababu ameomba radhi, basi jamani, kama aliwakera mumsamehe, kwa sababu okay, mnataka msimsamehe, mnataka afanyeje? Baada ya kukosea mlitaka afanye nini? Labda
Watu wanaamini kwamba Zaka za kazi, Haji Sunday Manara waliokutana na Ruvu, kwamba naamini pia huyu bado ana nafasi ndani ya kamati kushuka naye.
mamlaka tuachie hao wengine unaowazungumzia. Kwanza mfano Zaka, mtu sahihi kumtolea mfano hapa labda Zaka, kwa sababu yeye alizungumza vitu vya kwamba aliwaprovoke marefa, si ndio? Kwamba kama mamlaka zitamchukulia Ali hatua, zitakuwa zimechukua hatua zenyewe, si ndio? Lakini mimi nazungumzia Ali kama muungwana kwa maana ya watu, kwa sababu ukiangalia pale mimi nazungumzia jamii. Wako watu wanakataa msamaha wa Ali, hatujajua kama Mgunda ameukataa, sawa. Lakini mimi nafikiri Ali kama ameomba msamaha basi asamehewe, alafu tuziachie mamlaka. Mamlaka zenyewe kama zitaamua kwa kanuni kumfungia sawa, lakini sisi kama wanajamii, mfano kama mimi nilivyoona ameomba radhi nikamsamehe, kwa sababu nimezoea kuona wanatukana watu na hawasemi lolote. Wametukana watu wengi sana, wamewadhalilisha watu wengi sana, na wameonekana tu ni watu kama yani, unajua Kitanzania sisi imekuwa mkiona mtu kudhalilishwa ni kama jambo la kawaida, jambo la yani, naibisha kuwa unajua imeenda paka imezoeleka sasa hivi. Unaweza mtu akakutukana ukasikia kawaida tu, yani kwa sababu kutukana watu wameona kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri hali yasamehewe kwenye mamlaka. Sasa tuachie na mamlaka na wenyewe watafanya nini. Kama na wenyewe wataridhika na msamaha sawa, kama hawataridhika sawa.
Sasa mzee Juma Mgunda yeye mwenyewe ameandika na yeye akasema kama
Umeiona, umepata uhakika ni Juma Mgunda?
quotation zile nimeziona kama kabisa kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo wale andika kwenye page yake, na imekuwa nukuu kubwa sana kabisa kabisa, akisema mimi niko tayari, nipigie tupate nao kama anasema yeye yuko tayari kama kutukana kwake ili klabu inufaike ya Tanzania, hana shida na hilo.
Umeziona wapi? Ameandika Juma. Ameandika yeye Mgunda. Mimi bana paka nimpigie, sema nimeacha simu yangu huko. Sema nimeacha juu simu, nataka ile ya simu ina namba yake. Mimi nafikiri ile kauli kidogo ni kali, nimeiona na inawezekana ni kauli ambayo inaudhi, na ndio maana kama kweli amesema Mgunda, nashindwa kuijadili mimi ile mpaka niongee na Mgunda.
Faza mwenyewe
Niongee naye kwa sababu mimi Mgunda ni mzee wangu. Na mheshimu Mgunda kama kocha, mmoja wa makocha wa kwanza wa Kitanzania kuwa na leseni ya za CAF, lakini mmoja wa makocha bora, kocha wa Coast, lakini namheshimu kama legend, moja ya ma legend wa mpira wa Tanzania ambao mimi nimekuwa, bahati mbaya mimi sikumuona akicheza, lakini nimekuwa namsikia Mgunda, unajua a legend from Tanga, a legend wa Tanzania. Kwa hiyo mimi na heshima kubwa sana kwake, na bahati nzuri bwana, sijui kama mmekutana na Mgunda. Mgunda ni yeye ana furaha tu saa zote, sijui hata anakasirika, yani anacheka tu, unajua kama si hata waandishi huko bana, vipi mmeenjoy boli, si ndio? Timu yake imepoteza, lakini akatuuliza kama tumeenjoy boli. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana. Kwa hiyo ili nipate uhakika na kulijadili hili, mimi lazima nizungumze na kocha mwenyewe, na nilikuwa nimesema nitazungumza naye, sijui kwa nini nimesahau. Kwa hiyo nitazungumza naye nimuulize kama alipokea msamaha, lakini wakati nazungumza naye pia, na kama hata atakuwa hajapokea atamwambia kocha msamehe kijana.
hawajapokea.
Kwa sababu ameomba radhi. Watu wengine wamesema kwa nini ameomba kwenye Instagram, lakini mimi na taarifa kwamba amempigia kocha mwenyewe akamuomba radhi. Sasa kama walitaka aitishe tena hamasa, sasa hamasa zinaenda Nigeria, ataitisha wapi tena?
Tunaenda Algeria.
Sasa leo tuweke sawa. Yanga wanaamini kile anapofika tukio lao la mechi kubwa linazuka la Feisal. Kile anapofika tukio lao la mechi kubwa linazuka la Feisal. Wengine wakasema Feisal anatumika kuwatoa Yanga kwenye reli, wengine wakasema atamnyima medali.